Yake huyo.
Acha niende, acha niende.
Madam, mwambie wewe ndiye mambo
Hey.
Mimi ndio kusema saa hii.
yote madam. Mwambie, mwambie.
Sawa, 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 nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Hiyo kiburi yote yenye umetufanyia madharau hapa the whole time unalipia saa hii.
Unajua hiyo ilikuwa tu ni mchezo, haikuwa serious.
Mchezo gani? Na title zetu na pesa zetu.
Haikuwa serious.
Madam, na wewe cheza mchezo ya kujikuna.
Alex.
Okay,
Madam, cheza
Alex.
kujikuna nitaja nini?
kujikuna.
Cheze ya kujikuna.
Ai.
Hatukuwa serious, haikuwa serious hivi.
Kienda cho kwa mganga akifanya nini?
Usishike, usije ukajikuna wewe.
Ai.
Kienda cho kwa mganga nini?
Alex unitetee, haikuwa serious.
Mimi sijai kuona maisha
Hakuna mtu
Kwa
yangu yote.
anakutetea hapa.
Haikuwa serious, ilikuwa ni biz.
Akienda cho kwa mganga.
Akirudi.
We daktari, daktari.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Daktari, please.
Mgongo kidogo.
Daktari
Please daktari, daktari.
Mgongo kidogo.
amepunguza pombe.
Yes, hivyo. Wacha hata ikupande kabisa.
Title unauliza mwenyewe ni nani?
Daktari, daktari. Nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Nataka ajibu maswali. Ajibu maswali yote yenye tuko nayo kwanza.
I'm not good in bed. Nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile.
Kwa anafanya na bibi yake.
Ndo akienda mchana na
Unampea? Leo guys, mazola kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kinyo tunafanya, unajua kinyo tunafanya guys. Msasa unajua mimi nishatafuta daktari manzi. Juu unajua sasa, unajua mambo ikiendelea hivi na hivi na hivi, unajua tunashindwa kenye tunafanya manzi. So unajua daktari ndio mambo yote, si ndio? So mimi nimeleta daktari. Bro, uko unasema eti daktari ni nani? Daktari ndio yako hapa hivi. Sawa, so daktari uko aje?
Yes, niko salama.
Uko salama kabisa.
Yes.
Sasa unajua shida ikikuwa lazima tukutafute.
Nimefurahi sana kuniita. Najua penye kumeharibika nikifika lazima nitakuwa na uwezo wa kurekebisha kidogo. Na nimeshukuru nimekuwa nikiwasaidia kwa muda penye kuna shida mimi nakuanga mwepesi wa kusaidia. Nimeshukuru sana.
Haya basi, poa, hiyo ni vizuri. Unajua hapa tuko wengi sana hapa hivi.
Yes.
Unajua wengine unawajua, hata wenye hujui najua unawajua tu, si ndio?
Haina shida. So hebu nipeleke tu haraka haraka. Kuna mahali unajua kama kazi yangu vile unaelewa ni mtu wa shughuli mingi. Nataka kama naweza maliza haraka haraka mimi ni kuna wengine wanahitaji usaidizi.
Poa, najua unakuanga busy sana. So waje Ashley mwenyewe akuelezee story kidogo. Then from there utatuambia what's going on, si ndio?
Yes.
Haya.
Daktari, natumai uko vizuri.
Yes.
Sasa shida yenye imetuleta hapa mimi personally ni title deed. Najua already unajua title deed yangu iko missing. And the person mwenye ako nayo ni huyo mwenye ako kando yako anajiita broker, sijui msafisha nini. Huyo ndio mwenye ako na my title deed and pia ako na pesa ya watu wengine hapa, lakini mimi najiongelea kama mimi for now I need my title deed from this person. Na amekataa, amekuwa kiburi, tumetry kumuongelesha hasikii. Yes.
Hiyo ni vizuri, anaonekana ni mkora.
Naona hata penye anakuangalia na madharau.
Habari ya wewe?
Habari yangu utaweza?
Mm.
Hiyo kiburi itaisha.
Ni hivyo tu.
Hiyo kiburi.
Hiyo kiburi ndio ako nayo.
Unajua mimi nashangaa.
Utatulia ndugu, utatulia.
Mimi nashangaa. Huyu ndio daktari?
Kanyaga polepole.
Mm.
Huyo ndio daktari.
Ndio huyo.
Sasa sisi tunapiga biashara, wewe unatuletea daktari.
Mm.
Na biashara ilishaisha.
Mm.
Anatibu malaria. Anatibu malaria.
Biashara ya wizi haiishi hivyo baba.
No. Alex, hii story tushamaliza.
Alex, waambie rafiki yako Alex.
Biashara. Tulimaliza biashara.
Mpatie memo.
Biashara imeisha na hujatupatia title deed.
Mtumie memo.
Shamba ni yangu, sio ya Alex.
Nilikuwa nikusalamia, habari ya wewe?
Shamba ni yangu.
Tulia tu ongea na daktari.
Habari yangu ni mingi,
Ni kiburi huyo daktari hata hivi.
Mm.
so sijui unataka gani.
Okay, kwa sababu wakati napiga darubini hapa naona uko na question mingi ambazo hazijakamilika. Na nimeona uko na title na hiyo title haina kesi yoyote upande wako.
Yes.
Haina kesi kabisa, ni safi kabisa, na lakini unajaribu kuleta vikwazo. Mpaka nimeona unajaribu kuwekelea Alex kwamba unamdai ndio upate kikwazo cha kubaki nayo. Sawa sawa. So kabla hatujaenda mambo mengi, naona title iko nyumbani na watu wameanza kuifanyia, unatafuta kutafuta wateja. Kwa sababu ako na uwezo mpaka kuangalia kwa system, shamba iko upande gani, anajua mahali iko, sasa ako na uwezo. Na hata asipouza, bado anaweza enda akachukulia loan. Hiyo ndio hesabu ambayo ako nayo. Sasa naomba kijana yangu kwa sababu we ni rika ya kijana yangu.
Loan na already uko na 1 million.
Mm. Tulia.
Kama title naona iko kwa nyumba, hakuna kitu ambayo umeifanyia, haijauzwa, haujachukua loan. Kama unaweza enda tu ukachukua ukaleta. Kwa sababu ndio tuanze hiyo mambo ingine, juu naona uko na kesi mingi. Lakini kwanza tuanze na hii.
Yes, tumalize tu hii kwanza.
Na pesa, hiyo pesa daktari, si ndio?
Yes, nimeona pia pesa.
Mm.
Na ulikula pesa mingi.
Alidanganya. Mm.
Ulikula pesa mingi. Yaani anakula more than a half. Jamani.
Daktari.
More than a half.
Daktari. Nimesikia unaitwa daktari.
Yes.
Daktari, unisikize vizuri eh? Kwa hii biashara yetu, kwa hii field, kila mtu acheze kiyeye, sawa? Wewe cheza pati yako, mimi cheza pati yangu. Pati yangu ni ya shamba. Na shamba ilishakulwa. Unless unataka share ni kudunge do sahi. Unataka kitu?
Hatakangi pesa huyo baba, achana na kiburi yako mingi.
Kwa hivyo bado uko na pesa.
Wewe msoto ninakuwa.
Kwa hivyo uko na pesa.
Unajua, nataka tuelewane mtoto.
Hatuwezi elewana.
Unasikia madharau ako nayo huyo daktari?
Wewe sema unataka share ngapi, mimi ndakudunga.
Nataka tuelewane.
Alafu story itaisha hivi.
Unajua katika biashara broker wanahitajika.
Tulia tu.
Sasa wanafanyanga kazi inaenda haraka. Na hata mimi nimenunua ng'ombe, nimenunua mashamba na mabroka. Lakini si broker kama huyu.
Oh, so pia unafanya kazi ya broker?
Hawezi kula more than a half ya biashara ambayo unafanya.
Wewe piga biashara yako bana. Biashara ni tofauti.
Sawa sawa, hiyo ni mambo ya pesa, lakini pia pande ya title ya Ashley hiyo hauna haki kukuwa na hiyo title tafadhali.
Hiyo kikwazo uko nayo kwa nini?
Sasa daktari, unajua hii story mimi nashangaa. Mimi hata huwa Ashley unaongelea mimi simjui. Mimi biashara yangu nilipiga na Alex.
Title ambayo ulipewa.
Na Alex mwenyewe kuna venye nilikuwa namdai. So mimi ndapatana aje title na bado do yangu hajanipatia?
Nataka nikuulize,
Ushaambiwa hiyo ni uongo.
Eh?
nataka nikuulize hapa
Tulia ni tu. Tulia.
Eh.
na nataka unijibu.
Ehe.
Hiyo pesa ambayo unaekelea Alex kwamba unamdai ni pesa ngapi ulimpea lini?
Simwekelei. Hiyo ni biashara yetu. Nataka kujua pia biashara yetu.
Hii inahusikana aje na title deed ya Ashley na hiyo pesa ulipewa ya shamba?
No, ilikuwa ni lazima nipatie do nishikilie. Juu hata kitu ya kwanza ile shamba niliuza haikuwa na title. So hii hata nilishikilia ndio icompensate ile story ingine. So hii story ni mob, hata wewe ukiingilia hii story utabaki tu kivyako. Juu ni story yetu tu, si mimi na Alex.
Sasa
Sasa nataka tufanye hivi, mi niko hapa nataka tumalizane na nataka, unajua nasema sheria inakata huku na huku. Sawa sawa. Na mi nataka hapa, nataka tumalizane. Mi nataka nifanye hivi. Nataka tu cancel hii biashara. Sawa sawa. Kwa sababu nimeona unajaribu kuinsist kwamba kuna vitu ambazo unaleta kesi mingi ambayo haina maana. Na unajua sasa mimi ukijaribu kunipeleka hivi hivi, mimi niko hapa. Na nikikuwa hapa tutakosana, tukikosana hutanipenda. Utanipenda kabisa. Sasa nataka hivi.
Kupenda. Unakupendwe?
Wewe ulidanganya.
Uko na kiburi.
Acha kiburi nani?
Kiburi hiyo.
Uko na kiburi.
Wacha kiburi.
Ah, nice.
Alex, ana mabeste wako nini?
Ah, nice.
Hautafurahia, hautafurahia.
Mi kwanza usitaje jina yangu kabisa.
Tulia.
Mimi nimejaribu kuongea na wewe inakaa usikii.
Au?
Ngoja utaona dawa yako inakuja tu sahi sahi. Mimi hata sisemi kitu ingine.
Sahi tu na hiyo kiburi yako hiyo.
Ah, daktari unasema aje?
Hii dawa yangu, hii dawa hii.
Mtoto yangu, nataka tuanze hivi.
Tuanze aje? Tulia tu tusikie daktari anasema.
Ni pesa ngapi alidanganya pesa ngapi? Alidanganya aliuza pesa ngapi?
500,000 na aliuza 1.2 million.
500,000 na aliuza 1.2. Kumaanisha ako na deni ya 700,000, si ndio?
700,000.
Sawa sawa.
Si 700,000. Alikupea ngapi?
Nilipatia 200K.
Alimpea 200.
Sasa unasikia aliuza shamba 1.2 million akapea Alex 200,000.
200,000. 200,000.
Akabaki na 1
So akabaki na 1 million.
So amebaki na milioni 1.
Milioni moja.
So milioni 1 na baada ameweka vikwazo kwa title ya wenyewe, anataka abaki nayo. Anataka either auze ama achukulie loan. Karibu tena ya milioni 2. Si ndio? Wewe unaona kuna haki hapo?
Ah, kwa biashara kunaga hizo yo. Hii ni biz, hii ni biz.
Hata uelezewe aje
Yaani ukule pesa
Sasa
Hii ni biashara.
yetu na ni biz.
Hiyo do iko kwa akaunti daktari ama iko wapi?
hiyo pesa ako nayo iko kwa account.
Oh, sawa.
Hawezi kula hivyo mapema.
Ah.
Title pia ako nayo.
Surveyors ndio bank.
Title pia ako nayo.
Ah.
Title pia ako nayo.
Haya.
Sasa nataka nimwambie hivi, kijana yangu, acha nikuite broker.
Ah, nice.
Eh?
Unaweza kuwa umekula ya wengi lakini
Sasa mbona unanidharau sasa?
sio ndio kazi yako.
Mimi ni mwanabiashara.
Si umesema wewe ni broker?
Umesema ni broker.
Mwanabiashara.
Sasa mwanabiashara, unaweza kuwa umekula ya wengi na umekuwa ukikula ya wengi kabisa. Unaona mali yenyewe uko nayo. Lakini sasa kwa hii yenye ulikuwa unataka kukula hii niko ndani. Umepata kama niko. Sasa hii hautakula. Sasa kama unataka kula za wengine nitakula za wengine, lakini kwa hii sasa hutafaulu.
Hii umi.
Sasa cha nilikuwa nataka kukupea tu inaitwa simple instruction. Hiyo pesa nimeona uko nayo, hiyo 1 million. Kama uko nayo utayarishe sai sai. Alafu sai sai tu pia ukubali kwamba unaenda hiyo title deed kwa sababu hauna haki kuwa nayo.
Kabisa.
Sawa sawa. Unajua mimi sitaki, sipendi kuongea mengi, napendanga kuambia mtu mara moja akisikia asikie.
Daktari ashakupea instructions. Sasa unatupatia hiyo nini ama utupatie?
Alafu najua hiyo 1 million Unaenda kutumia Alex. Sawa sawa, hiyo 1 million. Juu naona uko nayo na uko na mingi, hata sio 1 million, ako na zaidi, lakini mimi sitaki hiyo zaidi.
Hivyo venye amesema.
Hiyo zingine ni zake anafanyia mashughuli zake huko.
Hiyo ni yake, haina shida. Mimi sitaki kujua vile alipata, but hiyo 1 million ndio tunahitaji.
Sasa daktari, nikuulize. Unajua kwa biashara kuna kitu inaitwa pata potea. Na tukipiga biashara na Alex ilikuwa ni clear sana.
Mimi kwamba usimtaje tena.
Mimi ni kule share yangu, yeye kule share yake. Share yake nilishampatia. Share yangu
Nimekuuliza tu kitu moja. Chenye ulimfanyia ni haki? Wewe ndio ungefanyiwa ungeona hii ni haki.
Na si ni biashara, alikuwa desperate na alikuwa na msort.
Huo ujinga yako wewe.
Unaona, nilikuwa na msort. Juu ni biashara. Angekuja niambie wenyewe nimesota hapa na hapa, ningemsort.
Sawa, tuseme sasa mlifanya biashara ya shamba ikaisha, na title unashika naye ya nini ya wenyewe?
Ya nini?
Nauliza tu.
Juu ingine ni biashara yako na Alex. Title.
Kuna bado aliniambia nitafute biashara. Hii title hata kuna mtu bado anaitaka. Iko kwa pipeline.
Sasa unajua mwana huyu mwanaume, huyu kijana ambaye ni rika ya kijana yangu, hiyo title alijua shamba imeenda vizuri, biashara ikaisha vizuri. Kitu ya kwanza akakula pesa na akaona Alex ni kama hajielewi vizuri, akamforce atafute title yoyote. Unaona, ndio maana Alex akienda akatafuta title akapata, hiyo ndio ilianguka mikononi mwake, ndio ilikuwa rahisi kupata, ndio akuja akamletea. Na hiyo ndio amwambia aende atafute title. Hata si ati labda alikuwa ameona mbele kuna shida. Ni hiyo ujanja ambaye ako nayo, na hiyo ndio ujanja amekuwa akifanyia watu, ndio akikula mashamba za watu, unaona.
Huyu ni mkora.
Na wakati napiga darubini, siku mbili ingepita tu, leo kesho, kesho kutwa, hiyo shamba ya kina Ashley ingekuwa, aidha ingekuwa na kesi imechukuliwa loan, ama ingekuwa imeuzwa.
We?
Sawa sawa. So mmefanya vizuri, mmenitafuta kwa wakati. Alafu mwenyewe amejileta hapa, hata hakuna mwenye naambia mimi nikifanyanga kazi mambo inajileta tu, ingia amejileta hapa.
Najua wewe anakuaminia.
Sasa nataka tumalizane na yeye hapa. Kila kitu ikiwa mzuri.
Sasa hii 1 million anatumia Alex arudishie kina Cynthia wataka kwa hiyo shamba juu ni ya kina mama Alex, ndio daktari?
Arudishie baada ya kutuma hiyo 1 million, sasa hiyo Alex mwenyewe atarudishia, atatumia kina nani hawa,
Atatumia kina Cynthia.
atatumia kina Cynthia. So mi kitu ya kwanza kwanza nataka kila kitu iende step by step. Hiyo title deed itoke sahi na hiyo pesa ambayo alibaki nayo. Alafu leo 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 tukishamalizana, Alex arudishe hiyo pesa, arudishe wenyewe. Sawa sawa.
Sasa unajua pia nyinyi mko na pesa ya Ashley ile nyumba yake.
Ni sawa, lakini kwanza tupatiwe hiyo pesa yetu.
Hiyo sasa tunajua venye
Unajua sana.
Jaribu kusema hivyo ukumbuke.
tutafanya, si ndio? Sawa?
Mimi kwa sahii nashughulikia hii. Kwa sahii kwanza nashughulikia hii kwa sababu hata hii ndio imenileta, na hata
Sawa sawa.
Sawa.
before nipigie simu nilikuwa nishajua ni nini nakuja kutafuta.
Yeah.
So kijana yangu, I think tumeshamalizana.
Yes, title.
Uko na pesa mingi mtoto yangu, uko na pesa, sitaki kusema uko na pesa ngapi kwa bank, lakini hiyo milioni 1 si yako, na hiyo title deed si yako, na haiko mbali, iko ninaweza kupea muda, tusitukae hapa, kijana tafute hapa soda tukunywe tukingoja.
Na hiyo title deed. Yeah.
Tukingoja hatuna haraka.
Na hata si eti iko mbali. Hiyo briefcase niliona akitembea nayo, huwezi kosa hizo vitu hapo ndani.
Wewe si ukue, usijue mahali iko, mimi nimeona iko. Yeye ni kusema iko, akubali aende, hiyo tu ndio tunabaki.
Aende tumalizane na hiyo shughuli. Broker.
Taleta?
Kiendacho kwa mganga kurudi ni noma.
Unafaa kusaidiwa aje?
So, daktari, peana command sasa.
Penye tumefika ni hivyo, asaidiki huyu.
Sasa wewe
Pesa. Tuma pesa.
Asaidiki.
nikuulize swali, juu umeniita kijana wako vizuri sana. Kijana wako ameenda ametengeneza pesa vizuri, na si pesa ameibia mtu, hajanyonga mtu. Mimi sikuua mtu.
Umeiba.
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 Hiyo ni kuiba.
Yaani mwizi, umeiba.
Biashara ya wizi.
Unaona?
Mtu unauzia mtu shamba na unajua hakuna title, huyo si wizi.
Mimi sikuwatuma, mlijileta.
But sasa ishajulikana bro.
Si wewe ndio ulitumwa na huo Alex, mlijipanga na Alex.
Sasa si Alex pia ako kwa hii noma.
Mimi sinitaje.
Unatoa title ama
Sinitaje
Wewe ndio uko na
utoi?
Wewe ndio uko na kila kitu.
kila kitu.
Pesa anatoa ama atoi?
Hata Alex mwenyewe umeibia.
Unatoa pesa ama utoi? Unatoa title ama utoi?
Ai.
Unajua sasa mimi chenye naona hapa, bila wewe hii mess labda ingeonekana, labda angeuza tungemalizana na yeye baadaye, labda angepeleka hiyo pesa mahali ifaa ifike, labda angepeleka.
Si amesema acha kwa mganga. Ingekuwa.
Lakini sasa wewe mbona ulikula more than a half, alafu pia umekatalia title ya wenyewe. Sasa unaona pia ni makosa, na ndio maana niko hapa.
Pesa ni tamu bwana.
Haya, hiyo utamu yako tuenda tunaye. Sasa daktari, nipatie tu command.
Ongea na
Sasa unajua hapo mimi siongee na yeye tena, nimejaribu yangu.
Juu asaidiki.
Wachana na yeye.
Asaidiki huyu daktari. Tumejaribu hata sisi.
Alafu najua kitambo kijana wangu anipigie simu, najua pia
Unajua nimejaribu mpaka sasa nimeshindwa.
najua na wangu amejaribu pia.
Sawa. So daktari fanya kazi sasa.
No, just give me the command daktari. Venye tu tunafanyanga, tudili na huyu jamaa. Title yangu irudi na pesa zao wengine yenye zinafaa kurudi zirudi.
Ikifikanga hapo mimi wasisiti. Hata kama mimi nimejaribu nimejionea. Mambo iko sawa.
Unataka afanye nini? Wewe unajua wewe unachagua.
Huyu nataka ajikune. Ajikune actually hadi vitu zote zirudi. Zote.
Mpaka aseme mali ziko aende.
Mpaka aseme venye ziko na aende. Hapo ndio tutamalizana na yeye. Na azilete.
Kabisa, ndio?
Kuza yetu kama kawaida.
Haya.
Unajua hujui.
Ndio hiyo. Ndio hivyo.
Hujui.
Mama toka hapo tusianze kujikuna.
Ndio hivyo.
Aende sana.
Hebu toka mama usijikuna, unakumbuka?
Tuma pesa.
Ndio hivyo.
Sasa upeane title.
Ndio hivyo. Na bado.
Kiburi Pro Max.
Sasa
Na bado haijashika bado.
Bado. Kuze tena hii
Unaona Anajikausha.
Bado. Anajikausha tu hapa.
Daktari anaingia kwa mfuko, nataka kuongeza speed.
Nataka niongeze kidogo.
Ajikune kabisa.
Haijateremka kwa miguu.
Bado.
Haijateremka kwa miguu, ajikune.
Ndio imeanza.
Anajikaza kama tiki mwanaume. Wewe huwezi jikaza baba. Hakunanga kujikaza kwa hii. Hakunanga.
Kujikaza na sisi tutoke.
Unaona penye anajikaza.
Cynthia,
Ati anajikaza. Bado. Na bado. Ajikuna leo ujue ujui.
Daktari kazi yako unajua itakuwa sawa.
Endelea baba.
Ukifika ukiona mahali nimefika mpaka nimetoa command.
Tu vizuri.
Naonanga kuna haki inahitajikana.
Huyu ajikuni hata.
Jikune tu hivyo vizuri. Yeah, nice. Nice.
Daktari, simuongeze speed, ongeza speed.
Ongeza turbo kidogo.
Daktari, ongeza speed.
Finya turbo.
Ajikune, ajikune.
Gia, weka gia, weka gia.
Daktari, daktari, daktari.
Wachana daktari. Si ulishindwa kuongea naye tena mwenye ulikuwa uongee na yeye. Hakuna kuongea na yeye tena. Hakuna.
Chances ngapi?
Hakuna.
Daktari amefunga masikio.
Nimekuambia uongee mara ngapi?
Jikune my friend.
Bado. Na bado.
Daktari tuongee, tuongee.
Hakuna kuongea na daktari. Your chance ilishaisha.
Tuongee daktari, nimekubali.
Pesa unapea upei. Pesa unatoa utoi.
Utamu ya kujikuna.
Niambia.
Utamu ya kujikuna.
Daktari,
Bro, title deed iko wapi?
Mara ya mwisho
Daktari, niko na niko hiyo kitu niko nayo.
Uko kwa
Iko kwa hao, iko kwa hao.
Jikuna kisogo kidogo. Ha? Kisogo ipande kwa kisogo, ipande kwa kisogo, ipande. Nice. Nice. Chonjo chonjo.
Daktari,
Wachana na daktari, hapa akusaidii.
Acha niende.
Ashamaliza kazi yake huyo.
Acha niende, acha niende.
Madam, mwambie wewe ndiye mambo yote madam.
Mimi ndio kusema saa hii.
Mwambie.
Sawa, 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 nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Hiyo kiburi yote yenye umetufanyia madharau hapa the whole time unalipia saa hii.
Unajua hiyo ilikuwa tu ni mchezo, haikuwa serious.
Na title zetu na pesa zetu.
Alex.
Na wewe cheza mchezo ya kujikuna. Madam cheza
Alex.
Cheze ya kujikuna.
Hatukuwa serious, haikuwa serious.
Mganga akifanya nini?
Ai.
Kienda kwa mganga nini?
Alex unitetee, haikuwa serious.
Hakuna mtu anakutetea.
Haikuwa serious, ilikuwa ni biz.
Mganga.
Akirudi.
Daktari, daktari. Daktari, please.
Mgongo kidogo.
Daktari
Daktari.
Mgongo kidogo. Yes, hivyo. Wacha hata ikupande kabisa.
Mwenyewe ni nani?
Daktari, daktari. Nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Nataka ajibu maswali. Ajibu maswali yote yenye tuko nayo kwanza. Alex, uko na swali ya kumuuliza?
Na mimi hata simjui hata mimi nishamsahau.
Umeosha huyu jamaa pesa ngapi kwanza?
Alex, Alex acha hizo.
Umeosha Alex pesa ngapi? Deals ngapi?
Deals umepiga mingi.
Na zote umemuosha.
Unajua Alex ni venye akwagi mjanja.
Sasa ule mjanja ako hapa akijikuna.
Tulidhani ni sisi tu hatujasoma.
Mjanja yako
Huyu mjinga mwingine.
Tulidhani ni sisi tu hatujasoma.
Daktari, daktari.
Title yangu unaweza leta sahi.
Nime Sahi, sahi.
Title yangu unaweza leta sahi.
Pesa.
Sahi, sahi,
Pesa yenyu ulizeni.
Pesa yetu inarudi.
Pesa kwa account.
Iko, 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 iko.
Unaweza access sahi.
Hata mkitaka extra nawapatia.
Ah, nice, nice. Haya, jikune kidogo before tukwambie uende.
Daktari hata
Asikie. Wacha asikie tu hivyo.
Aende tu akiwa hivyo. Yeah, hata watu
Daktari, nitetee daktari.
Hakuna. Daktari akutetee na venye umemwongelesha vibaya. Kiburi nini?
Ukimwachisha anaweza enda kabisa.
Daktari.
Tunamwongelesha nini?
Ongelesha daktari.
Kwa nini? Endelea kukuna.
Wewe leta tuma do utasaidiwa.
Sawa.
Hapa hivi kuna mtu mwingine anaitwa Broker.
Sawa, niende ama.
Hiyo command ni huyo.
Ni mimi ndo nitakupea hiyo command uende. Utajikuna kuna hapa hadi nitosheke kwanza.
Oh,
Kiburi mingi. Venye alikuwa na kiburi huyu akiongea hapa na madharau.
Ya mganga ati haifanyagi nini?
Tena kwa mganga hairejei.
Na ndio hii inarejea.
So bro, hizi vitu unafanya utawacha?
Itabidi. Itabidi.
Hujui nani utakutana naye tena.
Hujui nani mwingine.
Umeona Mama Alex, umeona sasa kazi ya daktari?
Nimeona kazi ya daktari, hata naomba hiyo title deed ikikuja, daktari tuongee na yeye anipatie.
Akupatie
tena ya nini? Haya, sawa.
Sikia daktari aongee.
Sasa hiyo
Tulia.
Title ikirudi itarudi kwa Ashley. Hiyo mambo ingine tutamalizana baadaye. Hiyo kama ni hiyo pesa ambayo unadai ya campaign.
Mama umesweat.
Hiyo utaenda uulize baba ya Ashley kwa sababu hiyo ni biashara yenu. Ya sasa na deal na huyu kwa sababu ako kwa biashara. Sasa hiyo biashara ya baba ya Ashley hiyo mtamalizana na yeye.
Hiyo
Sasa daktari naweza mcommand sasa aende.
Amesweat bwana. Daktari umeona?
Kila kitu kwako.
Daktari umeona?
Hadi amesweat.
Tuendelee cha mganga.
Akirejei.
Jamaa bro, sasa utawacha?
Itabidi.
So uende.
Eri niende saa hii tu.
Tukupe dakika ngapi uende?
Dakika 5 tu, si mbali. Niko na gari hapo, dakika 5.
5 minutes. Ukipitisha penye utakuwa utaendelea kujikuna.
Sawa.
Kimbia.
Endea. Kijana mwizi.
Ati aogopi. Ameona? Ajui.
Aki daktari, thank you very much. Thank you very much.
Unajua kuna watu inabidi sasa ufanye hivyo. Mimi si ati huwa nafurahia. Hata mimi kwangu personally wasifurahii. Lakini kuna mtu unajaribu kama kijana wangu hapa anajaribu mpaka inabidi ananitafuta. Sasa inabidi tu.
Ameongeleshwa.
Ameshindwa hadi kufungua mlango vile
Unajua uzuri wa daktari Mama Ashley, hata ukiwa mbali ukimwambia tu akufanyie kazi anakufanyia.
Hiyo ndio nampendea.
Lakini msituambie tujikune haki na senti.
Ngoja tu.
Tuko na makosa.
Makosa. Sawa.
So daktari tumungoje?
Wacha tumungoje akuje, najua ataleta title. Title ikikuja itapewa Ashley.
Sawa.
Alafu hiyo pesa naomba irudishiwe Alex. Alex arudishe wenyewe. Sawa sawa.
Mbona tusitumie
Kisha
Wenyewe bado wako na pesa ya Ashley.
Inarudi venye iliingia, lazima irudishwe.
Mimi nafuatanga step by step. Mimi sitokangi hapa nikaenda huko.
Tunashukuru.
Na daktari, na wakishapatiwa pesa tena wanirudishie pesa yangu.
Wacha tumalizane hii, nitakupea mwelekeo sawa sawa. Usitaki kwenda step 100 ndio uko step 2. Sawa sawa, wacha tuwangoje. Wewe kijana tafuta soda tukunywe tukingoja maneno.
Wacha niwatafutie soda. Haya.
Sawa sawa daktari, thank you very much.
Mimi chai. Soda ni mimi chai.
Wewe unapenda chakula?
Mimi napenda chai.
Napenda chai. Mama anapenda chai sana.